Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Kishki TV wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan, tumekutana tena katika kipindi chetu hiki tukiendelea na somo letu la at-tajwid katika kitabu chetu cha Ghayatul Muridi fi Ilmi Tajwid, tukichukua mukaddima wa kujiandaa kwenda kuisoma Qur'ani kupitia au kuanzia alif mpaka tumalize ya, hatimaye kuianza kuisoma Qur'ani kama vile ilivyopokelewa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa katika kipindi chetu kilichopita tukizungumzia adabu 9 za kuisoma Qur'ani. Tumeona si vyema mtu anaposoma Qur'ani kuanza kucheka cheka au kujishughulisha na vinginevyo. Ima umefungua TV yako huku umefungua Qur'ani, haitakaa sawa. Au umefungua simu yako afu huku unafungua Qur'ani, kwa maana huku unasikiza Qur'ani huku unaanza kuchezea simu yako au unafanya vitu vya maana. Kwa hiyo havikutani viwili katika kalbu moja. Kwa hiyo Qur'ani itabidi usitishe kwanza, ikiwa hicho unachokifanya kina umuhimu mkubwa kwenye maisha yako. Lakini kama itakuwa kwa wakati huo ni muda wa Qur'ani, basi achana na hivyo vitu vingine, ingawaje ni muhimu kwa wakati huo, itakuwa Qur'ani ni muhimu zaidi wakati huo. Hiyo ndio taratibu ya au adabu za usomaji wa Qur'ani. Unatakiwa uipe nafasi Qur'ani tu wakati unasoma Qur'ani. Tumeona kwani Qur'ani Allah amezungumza kitabu ambacho Allah amekishusha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo kubwa liyadabbaru ayati, watu wazingatie aya zake. Sasa kama utakuwa na vitu vitofauti, mazingatio hayatapatikana. Lakini waliyatadhakkara ulul albab, na ili walete kumbukumbu wenye akili safi. Pia ukichanganya, lazima hii kumbukumbu haitapatikana. Kama anna ala sami' alquran, kama ilivyokuwa kwa msikilizaji wa Qur'ani, an yuqbila alayhi biqalbin khashi', anapotaka kusikiliza Qur'ani ni lazima aikabil Qur'ani kwa moyo uliokuwa nyenyekevu. Yatafakkaru fi maanihi, aweze kufikiria katika maana ya Qur'ani. Wayatadabbara fi ayatihi, na aweze kuzingatia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayattaidha bima fihi min hikamin wa mawaidha, na aweze kuwaidhika, kuonyeka, kunasihika kutokana na hekima za Qur'ani, lakini mawaidha au maonyo yaliyopo ndani mwa Qur'ani. Wa an yuhsina alistimaa, anatakiwa asikilize vizuri, asikilize vizuri. Wal insata, na anyamaze kwa kusikiliza vizuri. Manake hata anaponyamaza anyamaze vizuri, sio amekaa kimya lakini ana mambo mbadala. Anatakiwa anyamaze kweli kweli kiasi ambacho hashughulishwi na kingine. Lima yutla, kwa kile ambacho kinachosomwa lazima akisikilize, asinyamaze kwa ajili ya hicho. Min Qur'anin, nayo si nyingine ni Qur'ani. Wakati unasikiza Qur'ani unanyamaza, basi unyamaze kwa ajili ya Qur'ani, usikilize Qur'ani. Hata yafragha alqari'u, mpaka msomaji amalize min qira'atihi, kisomo chake. Kama umeamua kuwa msikilizaji wa Qur'ani, basi msikilize mpaka amalize, lakini usichanganye na vitu vingine viko nje na Qur'ani. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu ndipo aliposema, wa idha quri'a alqur'anu, Qur'ani itakaposomwa, fastami'u lahu, Waislamu isikilizeni. Fastami'u lahu, isikilizeni, ni amri ya Allah. Wa ansitu, mnyamaze, la'allakum turhamun, ili mpate kushushiwa rahma ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, huruma yake, rahma yake hushuka pale ambapo watu wamekuwa watulivu, wasikivu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiisikiliza Qur'ani. Qur'ani inaposoma ukaingiza maneno tofauti au ukaongea ongea na ukaimba, basi hapo moja kwa moja unaingia katika kikundi cha pili, kwani kinyume cha rahma ni laana. Allah amejalia katika vitu ni zaujain, viwili viwili. Kwa hiyo kinyume cha rahma ni laana. Hapa Allah aliposema la'allakum turhamun, ili mshushiwe rahma, kinyume chake itakuwa la'allakum tul'anun, ili mshushiwe Laana. Kwa hiyo Allah atulinde na hilo, tuwe wasikivu wa Qur'ani kama tumeamua kusikiliza, ili tusije tukaingia katika kushushiwa laana. Ukiwa unasikiza Qur'ani, sikilize ukiwa umetulia, umenyamaza kimya, bila kuchanganya na mambo mengine yasiyo Qur'ani. Bali kama huwezi, bora tu utoke eneo hilo au kuongea na msomaji kwamba naomba ikiwezekana ungekaa mahala ambapo pako sahihi kusoma Qur'ani. Wakati mwingine inawezekana msomaji ndio kaja maeneo hayo, kawakuteni mkiendelea na shughuli zenu. Sasa naanza kusoma Qur'ani kwa sauti ili msiingie kwenye dhambi, mnaweza kuongea naye, unaonaje ungekaa sehemu fulani, kwani hapa tutakuwa na maneno tofauti na Qur'ani. Yote mnashauriana ili kuepuka dhambi. Kisoma Qur'ani lazima kuisikiliza na sio hiari tena. Kwa hiyo baada ya kuona hizo adab, tutaona kaifiyatu qiraati al-Qur'ani al-Karim, namna ya usomaji wa Qur'ani tukufu. Tumeona adabu. Kwa hiyo tutakapoingia katika kusoma Qur'ani lazima tujipambe na adabu 9 hizi za awali. Sasa tuone Qur'ani itasomwaje wakati huo tukishaijua Qur'ani. Laqad sharaa Allah subhanahu wa ta'ala liqira'ati al-Qur'ani sifatan muayyana. Mwenyezi Mungu tayari alishaweka sifa maalum, alishaiwekea sheria namna ya usomaji wa Qur'ani uliokuwa maalum kabisa, wa kaifia thabita, na hiyo namna na huo utaratibu umethibiti, upo. Qad amara biha nabiyah alayhi salatu wassalam, alishamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, aliposema Allah taratibu wa kuisoma Qur'ani ni huu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, warattilil qur'ana tartila. Anamwambia mtume wake isome Qur'ani pole pole, soma Qur'ani pole pole, ay iqra'hu, isome Qur'ani bitudatin wa tuma'ninatin wa tadabburin. Ndio maana ya rattil tartila, isome Qur'ani katika sifa tatu: bitudatin, kwa pole pole, wa tumanina, na utulivu, wa tadabburin, na mazingatio. Lazima ufuate sifa hizi tatu wakati unaisoma Qur'ani. Wadhalika biriyadati lisan, na hilo ni kwa kuupa mazoezi ulimi, walmudawama ala alqiraa, na udumu kusoma. Sio siku moja asubuhi umekuwa mwanafunzi madrasa alafu jioni ushakuwa sheikh unataka kusoma Qur'ani, utakuwa unaongopa. Huu ni uongo. Masahaba wamesoma miaka 23 wajifunza Qur'ani. Kuna wanaohitimu baada ya miaka 2, kuna wanaohitimu baada ya miaka 3, kuna wanaohitimu baada ya miaka 4. Wewe leo asubuhi umeingia madrasa, jioni unataka kuwa msomaji wa Qur'ani, utaingia kwenye balaa. Ni lazima utachukua siku, kwa sababu ni hali ya usomaji nataka kwa umakini, kama anavyosema biriyadati lisan, ni lazima mazoezi ya ulimi, ulimi uzoee kutamka herufi za Kiarabu. Walmudawamatu ala alqiraa, na udumu kusoma Qur'ani. Sio unasoma leo kesho umeacha alafu utasema uwe msomaji wa Qur'ani. Dumu nayo. Kwa nini? Bitarqiqi almuraqqaq, kuna herufi za kuzisoma kwa tarqiq, kwa maana kuna kuisoma kwa sauti nyembamba au kwa wembamba katika matamshi yake, au kwa wepesi kwenye matamshi yake kwa mujibu wa herufi nyepesi. Wa tafkhimi mufakham, na kuna herufi zitakazonenepeshwa katika usomaji wakati wa kutoka kinywani, zitasoma kwa tafkhimi. Lakini wa qasri almaqsur, na kuna herufi ambazo zitasomwa kwa mada ya kasri, zitapunguzwa kwa mujibu wa ile herufi ambayo sheria inalazimisha isome kwa haraka mbili, hiyo inaitwa maksur. Lakini wa maddil mamdud, na utapaswa kuvuta pale ambapo herufi hiyo inapaswa kupewa mada kubwa kuanzia haraka 3 mpaka 6. Kwa hiyo hiyo inahitaji muda, si leo asubuhi jioni umegeuka shekhe. Wa idharu almudhari, na kuidhihirisha herufi inayopaswa kudhihirishwa kwa maana ya kupewa haki yake idhari. Wa idghamu almudghami, na kuchanganya ile herufi ambayo inapaswa kuchanganywa.
Wa ikhfa'ul mukhfa, na kuweza kuificha herufi inayopaswa kufichwa. Wa ghanni al-harfi alladhi fihi ghunna, na kuipa ghunna ile herufi ambayo inastahili kupatiwa ghunna. Wa ikhraji al-makhraji al-hurufi, na kuitoa herufi min makharijiha, kutoka katika matokeo yake. Wa adamu al-khalt, na marufuku kuchanganya bainahuma, kati ya vitu hivyo viwili, bainaha, kati ya hizo hukumu zote na sifa zote hapo nyuma. Hizo ni sifa zimepangwa, zimewekewa sheria na Allah. Kullu dhalika duna takallufi, bila ya kuleta taklifi, bila ya kujipa kazi na kujitesa, au tamtiti au kuvuta sana. La, ubaki darasani polepole kwa mazoezi, utaelewa tu. Ndugu mtazamaji, tubreki kidogo. Baada ya hapo insha Allah tutaendelea na maelekezo yetu namna gani Qur'ani isomwe. Wafaqana Allah lima yuhibbuhu wa yardah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, kwa mara nyingine tena baada ya break yetu fupi, ndugu mtazamaji, tukiendelea katika kujuzana sifa gani Qur'ani ipewe ili tuweze kuisoma. Walaqad akada Allahu azza wa jalla al-fi'la, Allah aliyetukuka alisisitiza Mwenyezi Mungu mtukufu kitendo hiki, wa huwa rattil, tendo hili rattilil Qur'ana bil masdar, aliletea masdar nayo ni huwa tartilan, kuonyesha kwamba ta'dhima li sha'nihi, utukufu, hadhi, cheo, nafasi ya Qur'ani tukufu, wa ihtimaman bi amri, na kuipa umuhimu au kulipa umuhimu jambo zima la Qur'ani. Qur'ani ni kitabu azim, lazima iwe na heshima kubwa. Kama qala subhanahu, kama mtu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Alisema wa qur'anan faraqna, Qur'ani hii tumeisambaza, tumeitawanya, tumeifarakanisha, tumeitenganisha. Maana yake tumeweka vifungu vifungu, hatukuikusanya pamoja hivi ikawa jumlatan wahida. Faraqna, lengo kubwa litaqra'ahu, ili wewe mtume wetu uweze kuisoma, au wewe tab'ata rasulillah, ni katika ibadallah, uweze kuisoma Qur'ani hiyo. Kuwasomea nani? Ala nnas. Wakati anaambiwa Mtume Muhammad ili uwasomee watu. Leo mimi na wewe kama wewe mwalimu, ili uwasomee wanafunzi wako, ala mukthin, kidogo kidogo, kwa hatua, sio kila kitu siku moja, hapana. Ala mukthin, kwa kituo, maanake watasoma kidogo kidogo. Wanazzalnahu tanzila, na tulishusha Qur'ani hiyo kwa pamoja, tumeishusha tanzilan, kidogo kidogo, kwa kuishusha. Nazzalnahu tanzila, maana yake tumeishusha kidogo kidogo kwa mujibu wa matukio. Kwa hiyo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani hii tumeigawanya gawanya, tumeitawanya tawanya, sio kwa pamoja. Lengo kubwa uwasomee watu kwa vituo kidogo kidogo, Alafu tumeishusha katika mazingira ya kufuata matukio maalum. Wanapewa kidogo, nakaa inakuja inashuka tena, ili watu waweze kufanyaje? Waweze kuhifadhi na kuisoma. Ai litaqra'ahu ala nnasi, ili uwasomee watu bitarassulin wa tamahulin, yani uwape muda mutarassilan wa tamahulin, uwasomee ala mahlin, kidogo kidogo. Fa inna dhalika, hilo aqrabu ila alfahmi, linapelekea kuwa kuifahamu Qur'ani ni kwa ukaribu, maana inaimfanya mtu anakuwa karibu sana kuifahamu Qur'ani, maana inaepesisha kuifahamu Qur'ani, kwani ni kitu kidogo kimekuja, lakini kina muda kidogo kidogo kikiwa kimefululiza kwa wakati, yani kwa bila ya mapumziko, maana yake itakuwa pia kingi, lakini kidogo, lakini kilichopewa muda. Inashuka, inakaa siku mbili siku tatu, inashuka, inakaa baada ya dakika, baada ya masaa kadhaa inashuka nyingine. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo Mungu alifanya namna hiyo, lengo iwe haraka kufahamika, wa ashal lilhifdhi, pia na iwe wepesi kuihifadhi. Ikishuka leo aya moja mpaka kesho, maanake leo kutwa nzima watu washahifadhi. Huo ndio utaratibu. Nasi pia tunapowasomesha watoto tusifanye siku moja Suratul Fatiha yote ahifadhi. Hii haitakaa sawa. Ni lazima tuangalie mazingira. Ilikujaje Qur'ani? Ilishukaje? Allah alifanyaje? Alitumia utaratibu gani kutufundisha? Sisi ndio hatujua Allah, yeye ndio katuumba. Kwa hiyo tufuate taratibu za Allah. Huo ndio utaratibu anaotaka Mungu. Tuwasomeshe watoto wetu kidogo kidogo, kila anavyoendelea kwenda mbele ndivyo tutakavyomuongezea. Walwaqi', uhalisia ni kwamba anna hadhihi sifa, hii aina au sifa hii, utaratibu huu, la tatahaqqaqu illa bilmuhafadha ala ahkami tajwid, hauwezi kuthibiti na kuwa umehakikiwa katika ndimi za watu illa bilmuhafadha, ni lazima watu wachunge ala ahkami tajwid, ili uambiwe umesoma Qur'ani vizuri, ni lazima ufuate hukumu za tajwidi za usomaji vizuri, almustamidda min qira'ati rasulillah, ambao uliokuwa na mwendelezo au uhusiano min qira'ati rasulillah na qiraa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kuwa na muungano. Wallati thabatat, ambao ndio uliothibiti anhu, kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bitawatur, ulithibiti kwa tawatur. Maana yake kulikuwa na chain, anatoka umetoka kwa Mtume kwa Jibrail alayhi salam ambaye ameichukua kwa Allah, kaja kwa Mtume Muhammad, kaja kwa masahaba. Masahaba wamejaribu kupeana mpaka tabiina, mpaka tabi'i tabiina, mpaka kwetu. Lazima kuwe na tawatur. Wala hadithi sahiha, na kuwepo na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani ya kusoma Qur'an. Imethibiti. Falaqad thabata, imethibiti anna Anas ibn Malik, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu suila, aliulizwa siku moja, kaifa kanat qira'atu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume Muhammad alikuwa akisoma Qur'ani? Faqala, alijibu Anas ibn Malik, kwa sababu yeye alimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi ya miaka 10, na maana anaelewa vizuri namna gani Mtume alikuwa anafundisha Qur'ani. Alijibu kwa kusema kanat qira'atuhu, kisomo chake Mtume alikuwa akisoma hivi maddan, akisoma pale panapopasa kuvuta alikuwa akivuta mada kuanzia 3 mpaka 6. Thumma qaraa bismillahir rahmanir rahim. Alafu Anas ibn Malik alisoma bismillah kama dalili kuwaonyesha watu namna gani Mtume Muhammad akisoma Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani isisomwe majaka, taratibu za usomaji ni hizi tunaeleza, na sio za kuokota, bali za kufuata maelekezo kutoka kwa masahaba nao kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Anas ibn Malik anaeleza namna gani isomwe Qur'ani, akiwatolea dalili wale waliouliza. Aliwasomea bismillahir rahmanir rahim. Wa kana yamuddu bismillah, alikuwa akivuta katika neno la bismillah. Wa yamuddu birrahman, bismillahir rahman. Wa yamuddu birrahim, na alikuwa anasema rahim, umo alikuwa akivuta. Waqad nuqilat ilaina, navyo ndivyo ilivyonukuliwa mpaka kwetu, hadhihi sifa, sifa kama hiyo, biala darajati riwaya, Kwa riwaya za hali ya juu au daraja ya juu. Wa hiya almushafaha, na hiyo ilikuwa ni almushafaha, bimaana ana kwa ana. Haithu yatalaqa alqari'u alquran, pale ambapo msomaji anapokea anil muqri, kutoka kwa msomi, kwa msomeshaji. Walmuqri, na msomeshaji naye yatalaqahu, alikuwa amepokea an shaykhihi, kutoka kwa shekhe wake. Wa shaykhuhu, na shekhe wake naye an shaykhihi, amepokea kwa shekhe wake. Hiyo ndiyo silsila, na hiyo ndio ilikuwa tawaturi. Wa hakadha hatta tantahi silsila, silsila hiyo na chaini hiyo mpaka inafikia kumalizikia ila nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utaratibu wa usomaji ulikuwa namna hiyo, na hutakiwi utaratibu wa usomaji iwe tumemsikia mtu fulani alafu ilitoka wapi hatupati dalili wapi ilitoka, hakuna chaini yoyote. Hiyo itakuwa sio qiraa wala riwaya, bali huo utakuwa ni utaratibu wa mtu mwenyewe na sio dini. Kwa hiyo haupaswi kufuatwa. Kinachofuatwa ni ile taratibu zinazohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zilikuja kwa tawaturi mpaka kumfika yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Ijue Qur'ani katika media yetu ya Kishki TV, mpaka hapa tunakomelea kwa leo. Insha Allah katika kipindi chetu tutaendelea tena insha Allah kipindi kijacho, ili kuweza kufikisha mada yetu hii ya namna gani Qur'ani isomwe ili tuweze kuwa salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasi tuwe tumeambiwa tumeisoma Qur'ani katika zile njia zetu tatu na zile adabu zetu tisa tulizotajiwa kwa ufupi. Tukutane tena wakati huo insha Allah. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.